Niangalie ile pale Bububu Sukuli, mtoto Konda anataka kunipoteza. Wewe ni mpotezaji Konda.
Sasa mwanangu tunafanyaje? Maana ndio hivi bambua hili upepo mkali, hatujaenda baharini, kwa hiyo naona ile mifuko imekauka.
Mimi mwenyewe sielewi. Majuzi tumekuwa vikande vitupu. Yaani roho iliniuma sana.
Sasa mwanangu, zaka za kazi wewe unatuambiaje mwanangu tu?
Ndo baharini ndo hivyo mabovu, maji yanatembea sana.
Sawa, maji yanatembea, tunafanyaje? Manake leo mifuko imekauka mwanangu, kweupe tupige mishe gani ili tuingize hela?
Mm. Tumchukue dume ile pale tukavishe gari tutapata hela.
Uongo. Sasa wewe kuna mchongo wapi yani mchongo gani huko?
Mchongo upo, mchanga wewe.
Tukapiga nani mchanga?
Masala ya mchanga mwanangu, kugombana na askari.
Msala mchanga sasa hivi kukumbana na askari.
Hiyo serikali sasa hivi.
Askari wewe mwenyewe askari.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za hapo?
Salama tukheri.
Haya, kwema kwema.
Kwema bana, wewe mgeni maeneo haya?
Mimi ngeni.
Basi sogea hapa, una shida gani kijana? Sogea.
Eh?
Sogea ndugu yangu. Amani tu, amani tu.
Zanzibar ni kama Zanzibar au Unguja.
Unguja bwana, amani tu.
Yaani uliko amani tupu.
Yaani hii kama Maka.
Yaani utawala.
Kama Madina.
Yaani wewe jinsi hapo upo nyumbani. Yaani sote tuko hapa ni ndugu.
Sawa sawa.
Sawa.
Mimi lazima niogope. Kuona magari makubwa hayo yaja.
Sogea utagongwa basi, sogea hata mapepe basi.
Sasa
Acha mapepe basi ndugu yangu, unatokea wapi we?
Mimi natokea Pemba.
Sehemu gani?
Natokea Pemba Ndagoni.
ndo wale
Ndagoni.
Kule kwenye karafuu nyingi ndo ninakotokea mie.
Aha, ushachuma karafuu msimu wake umeisha lini?
Karafuu msimu wako umeisha juzi tu. Juzi tu umeisha karafuu kuzichuma kule nyumbani Ndagoni.
Sasa umekuja nazo halua za nkebe.
Halwa za nkebe ninakuja nazo, ninakuja na halwa za nkebe, ninakuja na zile tosi zile za chumvi na za sukari. Ehe, lakini mie shida yangu nataka munisaidie jamani.
Safi. Una shida gani sasa? Tuambie.
Hapa mie ninakuja sina yoyote ninayemjua, sina popote ninapopajua, bali najua kakaangu tu.
Kaka yako nani?
wako nani?
Kakaangu anaitwa Juma Abarahmani.
Juma Abdurrahmani.
Anakalia nyambo, anakalia Bububu Sukuli.
Sasa asa wewe nishakujua mwanangu.
Sawa.
Yaani wewe hapo umefika.
Umefika hapa
Yaani sisi tutakupeleka mpaka yaani hapo umefika, ondoa wasiwasi.
mpaka kwake.
Kwa hiyo
Tatizo dogo unaogopa nini ndugu yangu?
niondoe wasiwasi.
Ondoa wasiwasi.
Ondoa wasiwasi.
Mimi ndo nimeiona tu hii sura bwana, nikajua huyu bwana fanana na Abdalla Rahmani.
Ndio yule mdogo wake?
Abdalla Rahmani.
Sie sote tumfanana.
Sasa tumefika.
Kweli naona kama Wachina vile.
Sasa
Kwa sababu waambiwa Wapemba wote ni ndugu na sura zao mmoja.
Ni kweli. Sio kweli hakika. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza, sisi tunakupeleka kwa kaka yako. Si umesema upajui?
Sipajui mie.
Wewe ndo kwanza umeshuka boti sasa hivi.
Mie ndo kwanza saa 7 hii nashuka boti, saa 8:30 saa ndo nimeshuka hii daladala hapo Bububu Sukuli.
Haya, sasa sikiliza, ngoja mimi nipeleke. Wewe picha tusubiri hapa maskani. Wewe sikiliza twenzetu. Lete basi tukupokee mkoba wako.
Sasa tuende tu na mimi nitakuwa nao hapa hapa.
Wewe mgeni bwana, wewe mgeni wetu, wewe ndugu yetu bwana, kuwa na amani, sisi ni ndugu zako.
kuwa na amani.
Lakini mimi mmepewa usia kule nyumbani. Nimeambiwa huko nakoenda Unguja uwe makini kutoka na si Unguja ni Unguza.
Mambo hayo wanakuona ni wewe kutuona sisi sura zetu, sio tunaweza kukuibia kweli sisi.
Hiyo mambo ya zamani bwana. Hizi sura uzione. Mpaka tunakufahamisha nyumba fulani, nyumba fulani. Au kama vipi unataka upotea, haya sawa, hamna shida.
Kama unataka kwenda kupotea basi nenda.
Mimi sitaki nipotee, mimi
Huko unakokwenda ni salama.
Basi
nataka nipojue kutoka na utumbo anivuta huwa anivuta.
basi twende, maana nimekuona umechoka kweli ndugu yangu. Leta tukusaidie huu mkoba.
Lakini unipeleke kwa njia.